Songea TV.
Napenda kuwapongeza ninyi waheshimiwa madiwani na wadau wengine wote kwa kuweza kuchangia kwa asilimia 78.58 mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo mmeweza kuchangia jumla ya shilingi milioni 58,365,523 kwa mwaka wa fedha 2018 na 19. Hongereni sana. Aidha, niwapongeze kwa kuweza kukusanya mapato ya ndani yenye jumla ya shilingi bilioni 1,309,977,302 pamoja na kupata hati yenye shaka kwa mwaka wa fedha 2018 na 19. Mwenendo wa hati za ukaguzi katika halmashauri zenu ni kama ambavyo nitazisema hapa chini. Mwaka 2015 na 16 halmashauri yenu mlipata hati yenye shaka. Mwaka 2016 na 17 halmashauri ilipata hati safi. Mwaka 2017 na 18 halmashauri yetu ilipata hati safi. Mwaka 2018 na 19 halmashauri yetu hii imepata hati yenye shaka. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba tumerudia makosa ambayo tuliyafanya mwaka 2015 na 16 ambayo sasa tunapaswa kuyarekebisha. Napenda niwakumbushe kuwa ndani ya miaka minne hii halmashauri imepata hati zenye shaka mbili katika mwaka wa fedha 2015 na 16 na 2018 na 19. Hii ni ishara tosha ya kukosekana kwa uwajibikaji kati yenu katika kuiendesha halmashauri hii ya wilaya ya Songea. Napenda kuwasihi tena viongozi wa halmashauri hii kusimamia uwajibikaji wa kila mmoja katika nafasi yake ili kuweza kuongeza mapato ya halmashauri na kuwaletea wananchi maendeleo, na kuagiza mkurugenzi mtendaji ndani ya muda wa wiki moja walipe waheshimiwa madiwani posho zao zote wanazodai za jumla shilingi 36,843,205. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali ametoa hoja na mapendekezo ambayo yanafikia idadi ya 74. Hoja na mapendekezo yaliyojibiwa na kufungwa ni 25. Hoja na mapendekezo ambayo majibu yake mmewasilisha kwa CAG na uhakiki umefanyika lakini hayajafungwa ni 49. Hizi zikiwa ni hoja na mapendekezo kulingana na ripoti iliyoishia tarehe 30 Juni mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako ina hoja na mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali kwa miaka ya nyuma zinazofikia 117 kuanzia mwaka 2012 na 13 hadi kufikia mwaka 2017 na 18. Kati ya hoja hizo ni hoja 43 tu ndizo zilizojibiwa na kufungwa.
La kwanza niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimsihi sana, niombe radhi sana kwa niaba ya waheshimiwa madiwani kwa maana ya halmashauri yetu kwa kumsikitisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutokana na halmashauri yetu kupata hati yenye mashaka. Kwa hiyo tunaomba radhi sana, kwa kweli tumekusononesha, lakini pia na sisi wenyewe hatujajitendea haki. Kwa hiyo niseme tu tunakuomba samahani sana. Mkuu wa Mkoa amezungumza katika maeneo mengi sana ambayo ameyaweka wazi, umeyapambanua, lakini pia umetoa maelekezo. Na haya maelekezo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa umetoa mara kwa mara. Umekuja kwa jambo la mapato, hasa pale tulipokuwa tumekuwa wa pili si wa mwisho kwenye mkoa huu, na sisi tukajirekebisha kupitia maagizo yako, angalau tumekwenda kufikia asilimia hizi 74. Niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumepokea maagizo katika maeneo ambayo tulikuwa tumeangalia sana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeweza kuyaona. Kwa maana sasa tukaagiza kwamba kila mkuu wa idara ambaye anahusika na hoja inatokana na idara yake aweze kupeleka majibu ili kuweza kuifuta hoja.